Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani Donald Trump atetea uamuzi wake wa kumfukuza kazi mkuu wa FBI, lakini je, nini hasa sababu? Viongozi wa Somalia kukutana hapa London kesho katika mkutano unaolenga kuzungumzia mustakabali wa taifa hilo. Wanasayansi waonya kuhusu hatma ya eneo ilipozaliwa dini ya Buddha kutokana na uchafuzi wa mazingira.
Ubingwa wa Ulaya, Real Madrid wanajitapa tiketi ya fainali dhidi ya Juventus, wanaikata usiku huu. Wako kifua mbele kwa goli 3 wanapokutana na Atletico, mechi ya marudiano nusu fainali. Real.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump wa Marekani ameandika katika mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba aliyekuwa mkuu wa shirika la upelelezi nchini humo FBI alifutwa kazi kwa kuwa wajumbe wa chama cha Republican na vilevile wa Democrats hawakuwa na imani naye tena. Lakini baadhi ya wajumbe wa pande zote mbili wamemlaumu vikali kwa hatua hiyo na kuihusisha na uchunguzi ambao FBI ilikuwa inaendelea nao juu ya uhusiano kati ya Trump na Urusi wakati wa kampeni yake ya urais. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mkurugenzi wa FBI James Comey hata hakuwepo Washington. Alikuwa akiwahutubia wafanyakazi wa FBI mjini Los Angeles alipogundua amefutwa kazi. Muda mfupi baadaye barua ikawasili katika makao makuu ya FBI. Umefutwa kazi na kuondolewa madarakani mara moja, inaeleza. Ingawa ninafurahia kwamba mara tatu umeniarifu kwamba mimi sichunguzwi, ninakubaliana na idara ya sheria kwamba huwezi kuliongoza shirika kikamilifu. Na ilikuwa imetiwa saini Donald Trump.
Will you please? He's become more famous than me.
Ila kampeni ya Trump ilikuwa ikichunguzwa na FBI, uhusiano wake na Urusi. Na James Comey alikuwa akiongoza uchunguzi huo na sasa ameondoka.
Are people going to suspect cover-up?
Watu watashuku ni kuficha mambo kabisa.
Absolutely. If an independent special prosecutor is appointed, there still can be some faith that we can get to the bottom of this.
Ikiwa kiongozi wa mashtaka aliye huru atachaguliwa, basi kutakuwa na imani kwamba tunaweza kufikia mwisho wa haya.
If not, everyone will suspect cover-up.
Mshauri wa rais Kellyanne Conway alitupilia mbali wazo hilo, akieleza kwamba hayo hayana uhusiano na Urusi, lakini ni kuhusiana na swala la ikiwa rais alikuwa na imani na Comey au la. James Comey alilaumiwa kwamba alimpendelea Donald Trump. Alikuwa ametangaza siku chache kabla ya uchaguzi kwamba FBI ilikuwa ikimchunguza Hillary Clinton kuhusu barua pepe za binafsi alipokuwa waziri wa masuala ya kigeni.
Hii ni hali mbaya, inanifanya kuhisi kwamba labda iliathiri uchaguzi kwa njia fulani.
Kile Bwana Comey hakusema wakati wa uchunguzi ni kwamba uhusiano wa Trump na Urusi ulikuwa ukichunguzwa pia. Katika mikutano ya kampeni, Donald Trump alikuwa akimsifu Comey kwa hatua yake ya kutangaza kumchunguza Hillary Clinton.
There's little doubt that FBI Director Comey and the great special agents
Lakini leo Donald Trump alisema karibu wote Washington hawakuwa na imani na Comey, Republican na vilevile Democrats, na mambo yakitulia wote watamshukuru. Lakini imekuwa wazi siku chache zilizopita kwamba hatua ya mkurugenzi wa FBI kuendelea na uchunguzi dhidi ya Urusi ni jambo ambalo limekuwa likimkera rais. Kuna maswali mengi sasa yanayojitokeza kuhusu ni nini hasa amegundua. Alex Mureithi, BBC.
Naam, tuzungumzie kwa kina swala hili, twende moja kwa moja kwa Wilson Kuja, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Marekani akiwa mjini Alabama. Kuja, watu wanajiuliza kama Trump kweli alikuwa anaona Comey hamfai, kwa nini hakumfukuza siku ya kwanza tu alipoingia madarakani?
Naweza nikasema kwamba mwanzoni Director Comey alikuwa akifanya kazi ambayo Trump alikuwa anaipenda. Na mwanzoni, kama mnakumbuka, wakati wa campaign aliahidi kwamba
Tunaomba radhi sana Wilson Kuja, hapo naona mawasiliano yetu na Marekani yamepata hitilafu kidogo. Tutajaribu kurejea tena Alabama kwake Wilson Kuja, tulizungumzie kwa kina swala hili la Trump kumfukuza kazi kiongozi mkuu wa FBI. Lakini habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kufahamu hasa kilichotokea nchini Marekani. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi mkuu nchini Iran Ayatollah Ali Khamenei ameonya kwamba yeyote atakayejaribu kuvuruga uchaguzi wa urais utakaofanyika mwezi ujao ataadhibiwa ipasavyo. Amesema hali ya usalama lazima idhibitiwe vilivyo na kwamba yeyote atakayoleta tishio lolote basi atapata kile atakachotaja kuwa ni kichapo. Ayatollah anaonekana kuonya dhidi ya kutokea fujo zozote kama vile ilivyotokea mwaka 2009 wakati Mahmoud Ahmadinejad alipochaguliwa tena. Na waziri mkuu wa zamani wa Ufaransa Manuel Valls amekataliwa kuwa mgombea wa ubunge katika vuguvugu la rais mteule Emmanuel Macron wakati wa uchaguzi wa mwezi ujao. Msemaji wa vuguvugu la bwana Macron amesema bwana Valls unamuona hapo hana vigezo vinavyotakiwa, lakini amesikia maelezo ya bwana Valls kwamba chama cha kisoshalisti kimekwisha kufa. Mhadhiri na mwanaharakati katika nchi ya Uganda ameachiliwa huru kwa dhamana baada ya kushtakiwa kwa kumtukana kwa njia ya mtandao mke wa Rais Yoweri Museveni. Mwanaharakati huyo Stella Nyanzi alimtaja mke wa rais kama jozi ya makalio na kumshutumu Rais Museveni kwa kuvunja ahadi ya kampeni yake ya kuwapa wasichana wa shule pedi. Kesi hii inaonekana kama jaribio la kuangalia mipaka ya uhuru wa kujieleza nchini Uganda. Naam, kesho serikali ya hapa Uingereza itakuwa mwenyeji wa mkutano wa Somalia hapa London mwaka 2017, fursa muhimu kwa Somalia kujenga uwezo kutoka serikali za Afrika Mashariki na jumuiya ya kimataifa. Mkutano wa kwanza wa London kuhusu Somalia utakumbuka ulifanyika mwaka 2012. Wakati huo ulilenga kushughulikia chanzo cha matatizo ya nchi hiyo. Mkutano wa sasa unalenga siasa, usalama na juhudi za kuijenga upya Somalia. Serikali ya Rais mpya Mohamed Farmajo inajitahidi kuleta utangamano na usalama dhidi ya vitisho vya Al-Shabaab. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi kuhusu umuhimu wa mkutano huu wa Somalia.
Mkutano wa kwanza wa London ulifanyika mwaka 2012 na wakati wahisani waliahidi mamilioni ya dola na msaada wa kijeshi, utekelezaji wake umekuwa taratibu sana. Mkutano wa Alhamisi unalenga kujenga juu ya ahadi zilizotolewa na kushawishi uwajibikaji zaidi katika maeneo matatu muhimu. Kwanza ni maendeleo ya kiuchumi, bado ni suala muhimu. Ukame unaoendelea sasa unatarajiwa kushinikiza nchi kuelekeza matumizi zaidi ya fedha zake huko. Pili, mkutano umeweka mwelekeo kwenye mageuzi ya kisiasa, kukiwa na lengo la wazi kuimarisha uchaguzi wa mtu mmoja kura moja ifikapo 2020. Na tatu, serikali mpya ya Somalia imetoa wito kwa vikosi vya AMISOM kuondoka nchini katika kipindi cha miaka miwili. Hii inaibua swali, nani atajaza pengo litakaloachwa? Kama ilivyokuwa awali, usalama ni ajenda kuu, kipaumbele kikiwa ni namna ya kuimarisha jeshi la Somalia.
Not only a problem.
Hii ni vita, ni tatizo la kimataifa na hatuna budi kulishughulikia pamoja kimataifa. Inapokuja kwa Al-Qaida, Al-Shabaab ni tawi la Al-Qaida. Hivyo hatuna budi kukabiliana nalo kama tatizo la kimataifa.
Licha ya mashambulizi ya hivi karibuni yanayolenga Mogadishu, Al-Shabaab wamepoteza udhibiti na ushawishi katika miji mikubwa, lakini masuala ya usalama yatahitaji makubaliano ya kitaifa katika majimbo yote ya Somalia, na hili ndilo limekuwa kikwazo kikubwa mpaka leo.
Somali leadership for the first time in decades has agreed a political formula that will determine how the army, the police, the intelligence services are constructed, what size they're going to
Uongozi wa Somalia kwa mara ya kwanza katika miongo kadhaa imekubali kufanya mageuzi ya kisiasa yatakayotathmini jinsi gani jeshi, polisi na huduma za kiintelijensia zitaundwa.
Mkutano pia unalenga kusaidia Somalia kufufua uchumi wake na kuunganisha sekta binafsi za Somalia na wahisani wa kimataifa kufanya kazi pamoja kujenga uchumi endelevu. Nchi ina rais mpya Mohamed Abdullahi Mohamed anatarajiwa kuhudhuria mkutano, na ingawa kuna hali ya matumaini miongoni mwa Wasomali, nchi bado inaandamwa na ukungu wa ukame, ugaidi na mgawanyiko serikalini. Zawadi Machibya, BBC.
Na Zawadi Machibi atakuwa katika mkutano huo kesho hapa London kutuletea kila kinachojiri. Kumbuka matangazo yetu ya radio pia unaweza kuyasikia kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, Rais wa Marekani Donald Trump amemfuta kazi mkuu wa idara ya upelelezi FBI James Comey. Uingereza inaandaa mkutano wa Somalia hapa London utakaolenga siasa, usalama na juhudi za kujenga upya nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Na turejee katika taarifa yetu kuu na kuhusiana na Marekani kumfukuza kazi Rais wa Marekani kumfukuza kazi Comey. Amekuja tena hapa kuja. Wilson, ulikuwa unasema kwa nini, nilikuwa nakuuliza kwa nini hakumfukuza kazi alipoingia tu madarakani Januari?
Kwa sababu mwanzo alivyokuwa wakati wa kampeni, inaonekana Comey alimsaidia katika ushindi alipokuwa akijaribu kufunua uchunguzi wa mama Hillary Clinton, lakini mwishoni akaonekana kwamba uchunguzi ule ukawa unaelekea upande wake yeye na kampeni yake kuhusiana na mwingiliano wa masuala ya Kimarekani ya uchaguzi dhidi ya Russia. Sasa hilo linaelekea kwamba ni jambo ambalo yeye halipendi, na Comey amekuwa akishikilia kwamba lazima achunguze apate kilichotokea.
Na kwa hiyo yeye mwenyewe hajasema, amesema kwamba hii haihusiani na kitu chochote kuhusu Urusi, akisema ni kuhusiana na zile barua pepe za Hillary Clinton, lakini wachambuzi wengi wanaona ni moja kwa moja ameadhibiwa kwa kuwa amesema anamchunguza Trump.
Na ni kweli kwamba watu wengi ndio wanahisi ndio sababu, kwa sababu amemfukuza bila kumwambia, amemfukuza akiwa nje ya ofisi, na barua iliyoandikwa kwake imeandikwa na msaidizi wa mwanasheria mkuu wa Marekani, na huyu bwana ameingia madarakani wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo inaonekana kwamba kulikuwa na kitu kinapikwa toka mwanzo dhidi ya huyu director, lakini mwisho wa yote ni kwamba uchunguzi dhidi ya kampeni ya huyu rais wa Marekani ndio kilichofikia maamuzi ya kumfukuza huyu bwana Comey.
Tumeona kuja bungeni Democrats na Republicans wote wamekasirishwa na hatua hii ya Trump. Wananchi wanasemaje kuhusiana na kufukuzwa kazi kwa Comey?
Kwa kweli watu bado wamepata kama shock hivi, ni kama wameshtushwa kidogo na hali halisi. Maseneta wote wamekubaliana kwamba haikuwa sahihi kumfukuza wakati uchunguzi ukiwa katikati, ukiwa unaelekea, na hata ukiangalia saizi baadhi ya maeneo ya Marekani wanaandamana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Marekani wengi hawakupendezwa nacho, kwa sababu imeondoa uhuru wa wachunguzi kuweza kufanya kazi bila mwingiliano wa White House.
Wilson Kuja, asante sana, na bila shaka tuendelea kulifuatilia kwa karibu kabisa swala hili jinsi linavyotokea. Asante sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Alabama nchini Marekani. Naam, idadi ya wahamiaji wanaofunga safari hatari za kuvuka bahari kutoka Libya kwenda Ulaya imeongezeka. Idadi hiyo tayari imeongezeka kwa asilimia 50 ikilinganishwa na mwaka jana, na inaonekana jambo hili limeibua hisia kali katika nchi za Ulaya. BBC imekutana na baadhi ya wahamiaji waliosafirishwa hadi Italia baada ya kuokolewa ili kuanza maisha wasiojua yatakwenda vipi. Beryl Wambani anaripoti katika awamu hii ya pili ya taarifa kuhusu wahamiaji.
Kumekucha na pengine ni mwanzo mpya. Baada ya siku kadhaa katika sitaha ya meli ya waokoaji, wamefika Ulaya kwa mara ya kwanza baada ya kufunga safari kutoka ufuo wa Libya bila kujua ikiwa safari yao itakamilika. Usafiri kupitia boti hizi ulionekana kama njia pekee ya kuvuka kutoka bara moja hadi lingine. Kijana huyu raia wa Nigeria ametuelezea alifanya kazi ya kutia weko nchini Libya hadi pale mguu wake ulipolipuliwa na bomu. Hakutaka kutufahamisha jina lake.
Don't have choice, nobody have choice. There is one, even me, I think that this water that I'm going to cross, if I'm dead, it's God know why.
Hapakuwa na chaguo lingine. Kila dakika niliwaza kuhusu safari hii, na ikiwa ningefariki, Mungu tu ndiye angekuwa na jawabu.
Alielezea asingeweza kurejea nchini Nigeria kwa sababu ya Boko Haram. Alikuwa wa kwanza kusaidiwa kuteremka kutoka kwenye meli. Wameandaliwa kifungua kinywa cha chokoleti na keki kwenye ufuko, huku watu wakikaguliwa na kusajiliwa. Ukaribisho kwa mtindo wa Kiitalia. Wengi wamedhoofika. Tofauti kati ya walipo na walikotoka ni kubwa sana. Watu walio katika safari hii hatari ni wengi na waokoaji hawatofautishi kati ya waliofukara na walioteswa. Lakini Ulaya inawatofautisha.
Hofu iliyopo kwa sasa kuhusu uhamiaji na ikizingatiwa kuwa zaidi ya watu 43,000 wamefika Ulaya mwaka huu, inamaanisha mapokezi watakayopata yatakuwa tofauti. Wamefika walipokusudia, lakini kuruhusiwa kuishi hapa na kukubalika kwao Ulaya huenda ikawa kizungumkuti. Beryl Lombani, BBC.
Naam, leo ni siku ya kuzaliwa kwa dini ya Buddha na mamilioni ya watu duniani wanasherehekea siku hii ya kidini. Lakini katika mahali pake pa kuzaliwa nchini Nepal, ongezeko la uchafuzi wa mazingira umeibua wasiwasi. Esther Kahumbi anatuarifu.
Ni pahali patakatifu. Hapa ndipo Buddha alizaliwa zaidi ya miaka 2600 iliyopita. Waumini kutoka kote duniani hukusanyika Lumbini kwa maombi. Lakini japo panaridhisha nafsi, hali ni tofauti kabisa kwa afya yako. Ukungu mweusi unatawala anga ya hapa.
At times have difficulty certain breathing properly and have to cough.
Mara nyingine napata ugumu kupumua, kisha naanza kukohoa.
And so we have at our meditation center had certain meditators who have had an asthma condition, and during
Katika kituo chetu cha kutafakari, watu wanaougua ugonjwa wa pumu wanaathirika vibaya.
Ni kituo cha kihistoria kinachowavutia watalii, lakini wageni wengi wanapata tabu kupumua. Na sasa eneo hili limetajwa katika orodha ya maeneo ambayo anga yake imechafuliwa vibaya, kwani hewa chafu kutoka India hupuliza hadi hapa. Lakini hata hivyo, kuna viwanda kadhaa sio mbali na hapa. Kisheria vinatakiwa kuwa umbali wa kilomita 15 kutoka kituo hiki, lakini viwanda karibu 8 vimekiuka kanuni hiyo. Hewa ikipuliza kuelekea Lumbini, uchafu katika kituo hiki takatifu unakuwa ni mara 10 zaidi ya viwango vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani.
जुन स्टडीले देखाउँछ अहिलेसम्म स्वास्थ्य संस्थाहरूमा आउने बिरामीहरू र जिल्लाका अरू क्षेत्रहरूका स्वास्थ्य संस्थाका रिपोर्टहरू हामीले हेर्दाखेरि धेरै जसो स्वास्थ्यमा प्रभाव पार्ने फोक्सोसँग related रोगीहरूको सङ्ख्या चाहिँ बढी देखिन्छ, छालासँग रिलेटेड रोगीहरूको सङ्ख्या चाहिँ बढी देखिन्छ।
Katika muda wa miaka 10 iliyopita, utafiti umeonyesha kuwa idadi ya watu wanaougua magonjwa ya mapafu imeongezeka. Vumbi hilo pia limesababisha ongezeko la magonjwa ya ngozi.
Wanasayansi wameonya kuwa ongezeko la uchafuzi wa anga tayari linaharibu kazi za sanaa za kihistoria. Serikali imesema kuwa inafahamu haya na inafanya uchunguzi kubaini mahali ambapo uchafuzi huo unatokea. Inajua pia haiwezi ahirisha milele uamuzi wa kufunga viwanda ili kuokoa kituo hiki cha kihistoria. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi. Peter.
Asante. Baada ya Juventus kuingia fainali ya ligi ya klabu bingwa Ulaya hapo jana, usiku huu itafahamika nani watakuwa wapinzani wao katika fainali, na sio vigumu kubashiri kwa sababu mabingwa watetezi Real Madrid wako kifua mbele goli 3 wanapokutana na Atletico usiku huu, marudiano ya nusu fainali. Gareth Bale ana jeraha, lakini hilo sio tatizo kubwa kwao hata kidogo. Cristiano Ronaldo aliyepiga hat-trick 3 mechi ya mkondo wa kwanza yupo tena imara kabisa. Atletico siku zote ligi ya klabu bingwa Ulaya wamekuwa wanakomeshwa na Real, mkiwemo fainali za mwaka 2014 na mwaka jana, lakini meneja wa Real Zinedine Zidane hategemei historia hiyo.
On sait très bien qu'il va falloir qu'on fasse un grand match, un match
Ushindi bado haujapatikana. Lazima tucheze mechi hiyo na ni lazima tucheze vizuri ili kufikia fainali. Lazima tuonyeshe utulivu. Tutaichukulia tu kama mechi nyingine. Yaani hakuna haja ya kuzungumzia matatizo haya au yale, kwa sababu mwisho wa siku ile itakuwa ni mechi ya kabumbu.
Na kama Real wakifuzu kwenye fainali watakutana na Juventus ambao waliwafunga Monaco bao 2-1 mechi ya marudiano ya nusu fainali. Fainali ni tarehe 3 mwezi ujao. Shirikisho la soka duniani FIFA limethibitisha kuwa bara la Afrika limeongezewa idadi ya timu zitakazoshiriki fainali za kombe la dunia kutoka 5 hadi 9 kuanzia mwaka 2026 mashindano hayo yatakapoanza kushirikisha jumla ya timu 48. Pana uwezekano pia Afrika ikapata nafasi nyingine ya 10 kwa sababu kutakuwa na nafasi moja itakaowaniwa kati ya mabara mbalimbali. FIFA ilipitisha uamuzi huo kwenye mkutano wa baraza kuu nchini Bahrain.
Katika ligi kuu ya kikapu nchini Marekani, Danny Green alibugiza vikapu 16, 7 katika muda wa ziada, huku timu yake San Antonio Spurs ikishinda Houston Rockets na kuongoza kwa michezo 3-2 kwenye msururu wa nusu fainali kanda ya magharibi. Kawhi Leonard alikuwa tayari ameshawapa Antonio Spurs alama 22 kabla ya kuondoka akichechemea kufuatia jeraha. Katika muda wa majeruhi, Rockets walikuwa kwenye nafasi nzuri kushinda, lakini dumbukizo hilo la Manu Ginobili likapeleka mchezo katika muda wa ziada. Walikuwa nguvu sawa katika kipindi hicho, lakini 3 pointer yake Green ikaleta tofauti. Spurs wakaibuka washindi na kuwa wanaongoza. Mchezo wa sita ni kesho Alhamisi, Houston wakiwa wenyeji. Draw ya mashindano ya kombe la dunia mchezo wa raga ya mwaka 2019 imefanyika leo nchini Japan, ambayo ni mwenyeji wa mashindano. Mabingwa mara mbili Afrika Kusini wamejikuta katika kundi gumu sana. Wamepangwa katika kundi B ambapo watachuana na mabingwa watetezi New Zealand. Hawajapata kukutana katika hatua hii ya makundi. Pia katika kundi hilo kuna Italia na kutakuwa na timu nyingine itakayofuzu kutoka barani Afrika. Kutakuwepo na timu nyingine pia itakayofuzu kufuatia mashindano ya kufuzu ya mtoano ambayo huenda pia ikatoka barani Afrika. Hayo tu ndio tulionayo katika michezo usiku huu. Salim,
Asante sana sana Peter Musembi. Naam, huu ni msimu wa tamasha na tambiko nchini Ghana. Tambiko maarufu zaidi ni Abachwe ambayo hufanyika katika mji wa Winneba. Kila unapofika mwezi huu, eneo hilo huadhimisha uhamiaji wao kutoka Timbuktu kwa kufanya uwindaji wa kijadi. Mwaka huu BBC imeandamana na wawindaji waliokuwa wakielekea mwituni. Suluma Kasim anatusimulia.
Tambiko hili la Bwachwe hufanyika mwezi Mei kila mwaka katika mji wa Winneba nchini Ghana. Uwindaji wa paa kwa njia ya kijadi huadhimisha uhamiaji wa watu wa eneo hili kutoka Timbuktu miaka 100 iliyopita. Watu hukusanyika tangu saa 12 asubuhi na kundi letu la BBC limeandamana nalo hadi msituni kuona wanafanya nini.
Tambiko hili tumeachiwa na mababu na mababu zetu, ni kitu muhimu sana. Hivyo kila mwaka huwa nahudhuria hata kama niko nchi za nje, kwa sababu ni kitu muhimu sana.
Zamani tambiko hili binadamu ndio alikuwa akitumiwa kama sadaka ili kuleta baraka katika mji, lakini sasa anatumiwa paa. Huyu ndiye mtemi au mkuu wa eneo hili, Nyenyi Gateri. Uwindaji huu unafanywa kwa jina lake, halafu tena paa akipatikana huletewa yeye.
Ɛdɔm no yɛbɛkyekyɛ wɔ mu.
Tuko msituni hapa na tutajigawa vikundi vikundi.
Eyi bɔkɔ akɛhyɛ afuo yi mu, eyi bɔkɔ akɛhyɛ afuo yi mu.
Kila kundi litakwenda sehemu yake.
Nti sɛ aboa no ɔwɔ mu a, ɔrekeka mu ɔbɛdɛ aboa no wɔapue dɛ ɔreguan, nti ɔreguan pɛpɛɛpɛ na yɛsɔ dɛm ka na wayɛ de na wakɛkyɛ aboa no.
Ikiwa mnyama atapatikana, basi watapiga kelele. Halafu mnyama akikimbia, sisi tutamkimbiza hadi tumpate.
Kitu cha kushangaza ni kwamba hakuna silaha yoyote inayotumiwa. Paa lazima akamatwe kwa mikono tu. Lakini tena baada ya saa kadhaa, hatimaye paa akapatikana na akapelekwa kwa mkuu wa kijiji.
Ebush bɔ no yɛ brɛ kakraa.
Lakini je, utamaduni huu utafuata na kizazi kijacho?
Papa mu di yɛ no. Mo di saa ma Nyankopɔn ato nsa afrɛ wɔn kɔ.
Kama wazazi walivyofanya zamani, na sisi tutaendeleza utamaduni wetu huu, ili na watoto wetu wakikua waufuate pia.
Na sɛ mo de gyan a, mo de gyan dada wɔ sɛ yɛso yɛhyɛ do saa na yɛn mma mo nya na yɛgya ma ɔno ɔmo so ayɛ dɛ.
Wameelezea kwamba maadhimisho ya leo yameashiria kwamba mwaka huu mvua zitanyesha na watu watapata mavuno mazuri. Uwindaji umemalizika na kama unavyoona hapa, watu wamekwenda nyumbani na kubadili nguo zao, na sasa sherehe ya maadhimisho ndio inaanza. Suluma Kasim, BBC.
Namna kabla sijaondoka, ujumbe wako haraka haraka kabisa kuhusiana na timu 9 za FIFA. Hategekimana Hassan wa Rwanda anasema safi kabisa, Amavubi Rwanda sasa itacheza kombe la dunia. Asante sana Odax Marini wa Tanzania vilevile anasema Serengeti Boys ndio tumaini letu. Na Deogratius Kibona anasema kama AFCON inashirikisha timu 16 tunashindwa kufuzu, kwa nini nafasi 9 zitupe matumaini? Asante sana kwa ujumbe wako huo Deo. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia.
kesho mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo timu 9 kwa mfano zinatoa matumaini makubwa sana.